Mimi naitwa Mbunda BM, ili Mwananchi Digital. Karibu sana mtazamaji ambao unatazama kupitia Mwananchi Digital YouTube. Asante kwa ambaye kila siku tunakutana na hii ni exclusive interview. Tuko na Mwasiti kwenye moja na mbili. The Black Butterfly anajiita hivyo, ameachia hii hivi karibuni, lakini siku za hivi karibuni pia alikuwa katika show ya Homa, amefanya mambo makubwa mule. Tuna mambo mengi ambayo natamani tuzungumze hapa kupitia Mwananchi Digital. Mwasiti, mambo vipi?
Poa mwaya, poa kabisa.
Karibu.
Hivyo unajua jinsi gani umepata tabu kutafuta hiyo intro?
Hawajui. Haya mengine tunawatunzia.
Yeah, me I'm very good kwa kweli. Waislamu tunasema alhamdulillah.
Karibu sana Mwananchi Digital.
Shukran sana. Hapo ni nyumbani mimi. Niko nyumbani kabisa sasa hivi.
Tunataka tujue kitu kimoja. Title ambayo umeiweka kwenye EP yako Black Butterfly. Ni nini labda ulikuwa unataka ku portray?
Nilikuwa natumia kipepeo mweusi kwa muda mrefu sana. Yaani hapo ni kama nimebadilisha tu lugha. Lakini nilikuwa natumia kipepeo mweusi kwa muda mrefu sana. So ilikuwa ina meaning yake kabisa kipepeo mweusi. Ana sifa zake kabisa. So wakati natengeneza EP nikasema nataka iniakisi mimi kama kipepeo mweusi. So kila wimbo unaosikia unaakisi kila kitu. Ukisikia EP nzima inaakisi Mwasiti. Ndio nikaitoa jina nikaweka kwenye Kiingereza nikasema ngoja niite The Black Butterfly.
Wako wengi pia ambao hawajajua maana, kama ulivyosema ina maana yake.
Ya kipepeo mweusi. Yeah.
Tuweke sawa hapa kidogo.
Kipepeo mweusi kwangu kwanza ni adimu. Huwezi kumkuta kwenye ma group shawishi. Huwezi. Na hata wewe leo nikikuuliza mara ya mwisho kumuona kipepeo mweusi lini utaniambia da sikumbuki wangu. Kwa hiyo ni adimu kupatikana, huwezi kumpata kwenye makundi shawishi, lakini pia ana sifa zake nne za ziada. Ana uthubutu, amezaliwa upya, amepitia mapito, umeelewa, na anajua anachokifanya. So kwangu nikaiweka ile kama package, afu nikaitupia kwenye EP. Yeah.
Sawa, tunatamani tujue kuhusiana na uandishi ambao umeutumia. Track namba 2 kwenye Yes, Maringo imekuwa ni ngoma fulani hivi, yani kama kumshauri mtu mdada tuseme, kutokana na lifestyle ambayo iko sasa hivi.
Maringo. Mdada.
Hizo ngoma sasa hivi haziendi mjini. Wewe umeiweka kwenye EP.
Na inaenda mjini vibaya mno, huwezi amini. Na ndo ngoma namba 2 pendwa katika EP. Mimi mwenyewe binafsi niko surprised kwa sababu wakati hata mimi mwenyewe naifanya nikasema siwezi kwenda kuitoa radio kwa sababu ni ngoma fulani ya labda campaigns za watoto wa kike ama nini, lakini my dear nilivyoweka kwenye EP ndo ngoma pendwa kuliko nilivyokuwa natarajia.
Kwa nini siku hizi wasanii hawaimbi ngoma za mfumo ule?
Sijui, labda kwa mimi labda nimeimba kwa sababu ni pia ndo kazi zangu nafanya hizo kwa muda mrefu sana, almost miaka 6 7 ndo kazi zangu kubwa nazozifanya. Kwa watu wengi hawakuniona kuna muziki muda mrefu kwa sababu nilikuwa nafanya hizo kazi muda mrefu sana. Mavijijini huko, mawapi ndani ndani huko, kuongea na watoto wa kike, vijana, ndo kazi yangu. So obviously nikiwa nafanya kitu chochote kinachohusu kazi zangu hizi mbili, lazima niingize hiyo kitu. Yeah.
Sawa, baada ya EP, kabla kwanza sijafika kwenye EP, kuna collaboration nyingi sana umefanya. Kuna Rosalie mule ndani, kuna Mimi Mars yuko, Baba Levo, na huko ndipo ambapo nilikuwa natamani kuelekea kwenye ngoma ambayo ulifanya.
Mimi Mars, B-Level Bar, Jajaro.
Ulifanya mapiano bwana.
Nimefanya ndio.
Msukumo wa kufanya mapiano umetokana na nini? Ni kutokana na mapiano sasa hivi na trend sana?
No. Wakati nafanya EP nilikuwa nataka aina 5 za mziki tofauti kwenye EP. Na nilikuwa nataka kufanya aina 5 za mziki ambazo ziko zina trend right now kidunia. So ukiangalia Kilomita Zero ni Zukurumba, ni modern Zukurumba, wimbo namba 1. Namba 2 ndio huo wimbo wa kwetu wa Tanzania zaidi, Maringo. Namba 3 ambayo ndio Shika, no, Manyunyu, ukisikiliza it's kind of house, nimefanya na Rosary, ni house fulani hivi. 4 ukiangalia Shika ni ya mapiano, ni muziki ambao mkubwa sasa hivi Afrika. 5 ni Sweet Reggae ambayo ni kubwa kidunia. Kwa mimi nilikuwa nataka aina 5 za muziki na nilikuwa nimemwangalia Baba Levo nikasema siwezi kumweka kuna wimbo wowote zaidi ya nyimbo za namna ile. So nikasema ngoja tu nitengeneze amapiano, lakini amapiano yangu ya kisasa zaidi, yani ile natural kabisa ile yenyewe, yani OG mnasema yenyewe ni ile amapiano. Ukisikiza haina mambo mengi. Nikasema hivi Baba Levo, fanya jambo.
Umekaa kwenye mziki muda mrefu sana na amapiano yako ni OG. Amapiano zimetoka nyingi sana.
Kwa kweli Tanzania tumetisha.
Nini kinafeli?
Wengine mpaka wamejiita mamasta wa mapiano Tanzania.
Maticha. Umezisikiliza nyingi na kwako ni OG. Nini kinachofanya zingine ambazo haziko sawa ziwe sio OG?
Sijasema haziko sawa, hapana, usiniquote vibaya.
Bila shaka kuna zingine ushakutana nazo.
Mimi nimesema ya kwangu, yani nyingi nazisikia zimechangamka ile sana, zina mavitu mengi na nini. Mimi ya kwangu nafikiri ni foundation ya mapiano. Yaani ni mapiano ile ambayo ndio ilikuwa labda inaanza anza kipindi kile. Sio mapiano ya sasa hivi ambayo imechangamka. Ukisikia mapiano ambazo anafanya Konde, ukisikia anazofanya Nasibu, I mean Diamond, utaona kabisa ni mapiano ambazo zimechangamka. Ni nzuri zaidi. Mimi nilikuwa sitaki yani nitoke kuna ule mstari ambao mimi huwa najifeel. Na ndo nilipobaki pale kuna ule mstari.
Sawa. Baada ya hii EP kuna album.
Yes, album itakiwa ianze before EP, lakini sound engineer wangu aliniletea mambo ya kipuzi kidogo. Kwa hiyo tukachelewa, nikasema basi ngoja, kwa sababu sound engineer wangu hayuko hapa Tanzania, yuko nje na Tanzania. So tunafanya kurekodi afu kuzituma nyimbo zote. Afu tukituma nyimbo zote, nyimbo nyingi kwenye album nimezifanya na bendi kabisa studio. So unajua jinsi gani inachukua muda mrefu. So ilichukua muda mrefu, nikapeleka, anakurudisha, anazirudisha hizi nyimbo tatu hizi, hapo umepeka 7. Hizi tatu hapana. Mziki wake sio mzuri. Unajifikia kwani huyu producer alirekodi huku ana tatizo gani? Unarudisha tena, nakwambia hizi. Kwa hiyo alinisumbua almost miezi 3 hivi. Nikasema hebu ngoja kwanza nitengeneze mziki wa nyumbani, alafu nitahamia kwenye album. Kwa sababu yeye bado anaendelea na zile ambazo yeye amezikubali, mimi ananidai kama nyimbo 4 hivi. Kwa hiyo nikimalizana na EP, ngoja nitoe EP, watu waendelee kuwa active kwamba Mwasiti yupo. Alafu from there tutatoa album. So hopefully January.
Kwa maana hiyo Mwasiti hana imani na masound engineer wa Bongo.
So Mwasiti. Mimi ma sound engineer wa Bongo nawapenda. Mimi namkubali. Kuna watu nikikutajia hapo huwezi amini kama ni sound engineers. Labda wanamuziki wengine wa huku nyuma yangu hawajui. Hata wakubwa inawezekana hawajui, lakini ni ma sound engineer wakubwa wazuri sana Tanzania.
Kwa nini nje?
Wapo. Huyo wa nje alikuwa anaishi hapa. Sio rangi yetu, ni mzungu fulani hivi. Anafanya kwenye kampuni kubwa sana ya simu ya kidunia. Lakini yeye yuko nje ya nchi. Alikuwa hapa anafanya. Sisi tukakutanishwa naye na marehemu Bosi Ruge way back. Kwa tukafanya naye nini, ni bonge la sound engineer. Kwa hiyo kwenye hii album akaniambia niletee mimi album yako nitakufanyia mastering ya ajabu kabisa. Yaani hutoamini. Nikamwambia poa. Kwa hiyo nilimkubalia kwa sababu namwamini pia, nishawahi kufanya naye kazi. Mimi mangoma yangu yote ya maisha yanatengenezwa na sound engineers wa Bongo. Sasa kwa nini siwaamini? Hamna, ile ni opportunity mimi nimeitumia basi, yeah.
Sawa sawa. Kuna vizazi kila mwaka kunakuwa na vizazi vipya vya wasanii ambao wanaibuka.
Bongo Flava.
Bongo Flava na sehemu zingine kama hizo. Na wasanii wa kike imeonekana kama wako nyuma hivi, kila mwaka unakuta watu mmoja wawili. Lakini kwenye wasanii wa kiume wanatoka wengi. Tatizo liko wapi?
Mimi sielewi. Mimi mwenyewe ninajiulizaga, uweza mimi nisaingia na mkata saa 8 usiku. Najiuliza, unajua kwa nini ikija top 20 ina wasanii wale wale wa kike? Kwa nini ikija top 10 ya wasanii wa kike Tanzania ni wale wale ambao wapo toka miaka 10, 15 nyuma? Umeelewa? Nafikiri kwa sababu watoto wengi wa kike uthubutu umekuwa ni hafifu sana. Unajua hata sisi ambao leo mtu anasema nyumbani nataka mwanangu awe kama Mwasiti, ni kwa sababu kuna vitu ambavyo umevifanya, umehaso vya kutosha mpaka mama nyumbani anaona wewe ni mfano tosha kwa binti yake. So mimi nafikiri mabinti wakiingia huku wazo liwe moja tu. Mimi naenda kufanya kazi. Yaani wazo lako lisitoke nje ya mstari huo. Sasa wengi mimi nafikiri mizizi. Nafikiri wasanii wengi wa kike wachanga wakiingia wanahisi huku kuna urahisi sana. Kitu ambacho sio kweli. Na mziki sasa hivi unapoelekea hamna kusema kuna slope. Kwamba eti kwa sababu wewe jinsia yako ya kike utabebwa, utapendelewa. No, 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 no. Sasa hivi mziki ulipo ni kwamba changamkia fursa. Yaani ukipata changamkia fursa. Jifunze kuishi na watu ambao wako ndani ya kiwanda. Kuna kiwanda kuna watangazaji kama nyie, kuna kiwanda kuna ma DJ, kuna kiwanda kuna producers, kuna waandishi wa habari. Yaani kiwanda ni kikubwa. Jifunze kuishi na hawa watu vizuri, ili hata mziki wako sio tu wanaosikia, lakini mziki wako pia kuna watu wanataka habari kuhusu wewe, ili wajue mziki wako upo. Ishi nao wale watu vizuri. So nafikiri kuna hitilafu somewhere ambayo ni ya mtu binafsi, ni ya mtu mmoja mmoja binafsi, sio ya ujumla. Kwa sababu kuna watoto wengine wa kike wanapigana vya kutosha, wapo. Let's say leo tuna Sarafina kwenye kiwanda cha mziki, unamuona anavyo struggle, Ana haso yule mtoto, yani akikufanyia show anasema kweli leo nimeona show. Ni mdogo tu, yani huwezi kumhesabia hata mwaka kwenye mziki wa kizazi kipya, lakini mwanzo wake tu unakuonyesha kwamba huyu ni fighter. Yani huyu anaweza kuishi kwenye bongo fleva. Kwa hiyo mimi nafikiri mabinti wasiwe ni watu wa kukaa kusubiria kupewa, kwa sababu pia lazima ujue unakuja kufanya nini. Usipojua unakuja kufanya nini, ndio zinakuja zile lawama za ma producer sijui wamewamlala, sijui ma DJ wanachukua wanaomba ngono, sijui ma presenters. Ah bwana, mimi wewe ukinitongoza ni kwa sababu nimekuonyesha upenyo wa wewe kunitongoza. Nimeuona, yani wewe umeuona upenyo, unasema hapa kuna nafasi mimi naweza nikamtongoza Mwasiti na akanikubalia. Unatumia weakness yake vizuri kabisa kwa sababu umeiona njia. So nafikiri mabinti wengi wakija huku waangalie exactly wanakuja kufanya nini.
Sawa, Mwasiti, tumeongea mengi kuhusiana na mabinti na nini, lakini inaonekana kama vile nyie wakongwe hamjawashika mikono wanaokuja huku chini.
Tuwashikaje?
Mwavute kama wewe tu tabia uwe na lebo na wewe wachukue na wewe waweke kama wanaofanya.
Kuwa na level sio mimi nawasaidia hapa tulipo. Nafikiri Watanzania wanatakiwa wajue tupo kwenye center ya THT. Center ambayo mimi nimefundisha miongo mitatu, madarasa matatu. Sasa hivi ni masuperstar wenu. Mafundisha kina Jay Melody, masuperstar wenu kwa saizi wakubwa kabisa. Mafundisha kina Benson, sijui kina Malisa, sijui kina wengi masuperstar wenu huko mtaani saizi. Ile tosha inakuonyesha kwamba nimechukua muda wangu mwingi sana wa kutoa vipaji vipya viende. Sasa hivi tuna darasa lingine jipya hapa. Mimi ni mwalimu wao pia. Tunawafundisha. Tunataka waje pia. Kile kitendo cha kukubali kuingia darasani kuwafundisha ni nafasi tosha kwa wao kuona hii kitu ina umuhimu. Kama huyu ameweza kukaa hapa na sisi na akatupa darasa, ina maana hii kitu kwangu ni muhimu sana. My dear, unaweza ukafundishwa, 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 kama mindset yako bado imekaa kitoto kwenye hii sanaa, huwezi kumove forward. Huwezi. Ni ngumu sana.
Sawa sawa, Mwasiti nikushukuru sana, lakini mwisho tunamaliziaga na jambo letu na inaitwa kipi ni kipi. Hivi Kiswahili cha neno glasi, ile glasi ni nini?
Mimi sijui. Usinitie aibu, mimi sijui. Glasi, glasi.
Glasi
Au niseme gilasi.
Kiingereza bwana. Hamna, nataka kuniambia haina Kiswahili.
Mimi sijui, itakuwepo nayo vizuri kabisa, lakini sijui. Nitajua tu. Umenipa leo somo, nitaenda kujifunza.
Mwalimu unafundisha muziki wewe.
Mimi nafundisha muziki, niambie key, niambie off key, niambie notes za muziki, nipo vizuri glasi.
Lakini sio glasi.
Aka. Kuna wenyewe walimu wa nini? BAKITA, inaitwa BAKITA, Baraza la Kiswahili. BAKITA wako vizuri kabisa. Na siku hizi najaribu sana kujifunza vitu, lakini hilo la glasi sijalijua bado.
Sawa.
Nitajifunza.
Nashukuru sana. Mimi ni Mbunda BM, Mr. All Time Favorite, the Smart Entertainer. Asante kwa ambao unanitazama sasa hivi kupitia Mwananchi Digital. Nyuma ya kamera kwa Chief Bwela nilikuwa na Black Butterfly, kipepeo mweusi. Tumeelewana vizuri mpaka wakati ujao, I'm out.